Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu wa Nadua Online TV na wale ambao tayari mmesha subscribe, lakini mmejitahidi kuwaunganisha ndugu zetu katika maeneo mbalimbali waweze kuwa pamoja na mimi katika masomo haya, lakini na wewe tuwe pamoja na yeye insha Allahu taala, amin. Lakini ndugu zangu, hii ukfu unaona hapa ama hii tarasimu ni miongoni mwa tarasimu mujarrab sana katika siri mbalimbali ambazo siri mzito zinaweza zikapatikana katika habajadia na Qur'ani kwa pamoja, ama kusema habijedi, kwa sababu Qur'ani imetokana na habijedi. Sasa hii wamini aslari hurufu rai wa sin, hizi ni siri zilizokuwepo katika hurufi sini pamoja na herufi rehe. Ndugu yangu, inawezekana wewe una changamoto ya kutopata ndoa. Sasa una miaka mingi, umejitahidi kuandika barua ama umejitahidi kutafuta mchumba akuoe, lakini imekuwa ni changamoto sana sana. Sasa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa nini wala nini, kwa sababu wajalna kulla shay'in asbaba, Mwenyezi Mungu anasema tumejalia kila kitu kuwa na sababu. Sasa ukiumwa utakunywa vidonge, utachoma sindano, utachemsha labda majani, mizizi, utapaka, ni vile kila kitu tu kinajua sababu. Lakini nani mwenye kutoa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yeye ndio mwenye kutaka na yeye ndiye mwenye kuamua kipi kiwe na kipi kisiwe. Sasa unahitaji kufunga ndoa na upande wako unahisi umefungwa, ama mashetani wanakusumbua, ama majini au wachawi wamekufanyia ubaya, basi inshallah. Sasa hii ni dua ambayo utaiandika siku nzuri, saa nzuri, utaangalia inshallah. Unaweza kuandika kipindi jua inapochomoza siku ya Alhamisi ama Ijumaa au Jumatatu au Jumapili, au la, kama wewe ni unaweza kusoma mambo ya dhuhurati, sasa unaweza ukaisoma hiyo dhuhurati. Ni saa mzuri sana au muda mzuri sana wa kuiandika. Baada tu ya kuimaliza kuiandika inshallah, basi wewe utaianza kuitumia. So sawa, baada tu kuimaliza kuiandika utaanza kuitumia. Mfano muda wa zuhurati ni hupi? Sasa mtu anaweza akawa anajiuliza, mfano saa ya zuhurati ni ipi, ama saa mzuri hii ya kuiandika ni zipi? Saa ni nyingi. Sasa zuhurati kwa mfano siku ya Yaumul Ahadi au siku ya Jumamosi inakuwa sawa muda wa saa 2, lakini muda huu hauruhusiwi hii kuiandika sasa, ila saa 1 ni saa shamsi katika siku ya Jumamosi unaruhusiwa kuandika, kwa sababu wal mahaba wal quburi wa dukhul al muluki wal hakami wa labsa al jadidi ndo muda wake. Muda huu ni mzuri kufanya kitu cha mahaba, kukubalika na kuingia kwa watu wenye waheshimiwa, kuingia kwenye watu wa mahakimu au mahakamani, lakini walabsi jadidi na hata kuvaa mavazi yaliyokuwa mazuri sawa. Kwa hiyo usije ukakariri tu kila dhuhurati ni zuhurati, sawa. Kwa mfano kama zuhurati ya Jumamosi inasema wahia tamiyatu munhaus, sawa, munhusan au manhusa, kwamba kipindi hiki ni manhusa, ni kipindi cha nuksi. La ta'mala fiha shay'in min al-ashya, usifanye jambo lolote katika mambo. Lakini imekuja katika saa 3 Jumamosi atwarili safara fia waktubu mahaba wal atafu wal quburi wama ashya wama ashbaiha. Na muda huu unaweza ukaandika katika mambo ya mahaba, sawa, mambo ya kupendwa na kukubalika, wama ashbaiha, na kile ambacho unachoona kinashabiana au kinafanana na muda huu. Lakini katika siku ya Jumapili yaumu ithnaini, siku hii saa 1 unaweza kuandika almahaba wala aqd al alsan wal jalib alqurubi. Muda huu kwa sababu saa 1 ya Jumapili inakubali mahaba na kutengeneza dawa ya kuzima au kufunga kesi midomo ya watu, lakini wal jalib alqurubi na kuvuta upendo. So sawa, muda huu na wao ni mzuri. Lakini wale muda wa saa 7 wa saa 5 shamsu anakuja alqadha hawaji kukiziwa haja wala wa aqad alsani wa jalibul qurubi. Muda huu na wao unaweza ukaandika dawa yako. Tukienda katika siku ya Jumatatu insha Allah, Tatu unaweza ukaandika saa 4 inakubali, sawa sawa, saa 4 nayo inakubali. Lakini amalu fiha ma uridu min atwafi wal mahabati, saa kutoka hapo na saa 6 inayo inakubali, sawa sawa. Lakini saa 9 la amala fiha shay'an abada wa hiya malyuhus, sawa. Lakini ukifika saa 10 ingawa ni zuhurati siku ya Jumatatu inakataa, sawa. Kwa hiyo unatakiwa uangalie. Mimi nimetoa tu mfano, lakini siku nzuri jamani, niwaambieni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku nzuri sana. Sawa sawa, siku ya Ijumaa ni siku nzuri sana. Lakini nikirudisha kidogo, nilisema yaumul ahad, hii siku ya kwanza kabisa, hii ni siku ya Jumapili jamani, kumradhi hapo. Sawa, yaum Jumamosi ni sabti, siku ya Jumamosi ni sabti, ni itakuwa dhuhurati fiha marfi wal qubur wal mahaba. Lakini Jumamosi saa 1 vile vile inakubali bila shaka yote. Kwa hiyo baada ya kuiandika, utaandika na zafarani yako, utaweka kidogo na maji ya waridi pamoja na mafuta ya miski, kisha pembeni yake utaizungushia aya hii ambayo inapatikana katika surati Mulk aya yake 22, inasoma afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. So sawa, utaiandika hiyo, utaizungushia hiyo tarasimu. Lakini baada ya hapo utazungumzia surati Nashraha, alam nashraha laka sadrak, kisha utazungushia surati Ikhlas, kul huwallahu hiyo. Sawa sawa, utazungushia surati Ikhlas. Lakini baada hapo utazungushia muaidhataini, yani kula a'udhu birabbil faraqi na kul a'udhu birabbin nasi. Baada ya kuandika, ndugu yangu, utaandika nzuri, uandike mbili, moja utakuwa unakunywa kidogo pamoja na kuoga, lakini nyingine unaweza ukaiandika kwa ajili ya kutembea nayo. So sawa, utaandika pamoja kwa ajili ya kutembea nayo. Hii mujarrabu, tena mujarrabu sana sana, na imewasaidia watu wengi. So sawa, imewasaidia watu wengi. Miongoni mwa dawa ambazo nzuri mno katika kutengeneza mtu apate kuolewa, inayo ni mujarabu. Lakini wa idha katabta hadha asmaha maa hadha surra wa kataba maahu hurufu rahi faqad miyata wa huwa hasala dhalika aidan. Idha katabta hadha ayati, utapoiandika ile aya ile afaman yamshi mukiban ala wajhihi ahada aman yamshi sawiyan ala sirati mustaqim, kisha ukaandika hizi sura zote, yani surati Nashra, surati Ikhlas, kul Allahu, yani hiyo kul Allahu, kul a'udhu bil faraqi na kul a'udhu bin nasi, na ukaandika na herufi re peke yake, herufi re ukaiandika re peke yake mara 100 fakati, sawa, utafanikiwa vile vile. Yani ukaacha hiyo kuandika hiyo tarasimu, kaamua tu kuandika sawa sawa, na yao mujarabu sana. Kwa wale ambao wapenzi wa tarasimati zenye maajabu mbalimbali, basi hii ni miongoni mwa tarasimu nzuri sana sana kwa yule tu ambaye anahitaji apate ndoa, kufunga ndoa upande wake imekuwa mtihani, hapendwi, sawa sawa, apate mume ana miaka 30, mwingine 40, mwingine 50, wapo wengi wanalalamika, lakini insha Allah tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu, yeye ndo mwenyewe ndo mtoa kila kitu. Lakini jamani, usisahau kujiunga na group langu la WhatsApp insha Allah, lakini kupata na vitabu vya Mwalimu Libuka. Sawa, ndugu zangu, usikose kupata vitabu vya Mwalimu Libuka. Lakini kuna watu mnatakiwa mjitahidi sana kuchunguza nini ninachokiongea. Kuna watu mimi ninapotoa tu somo wanalikopi, wanaenda kufundishia kwenye machaneli yao. Sasa na wao wengine wanajinadi na wao wameandika vitabu, wengine wanajinadi, wana hiki wana kile, lakini wewe mwenyewe msikilizaji na wewe mwanafunzi unaijua kwamba kipi kizuri, kipi ambacho sio kizuri, basi inshallah sina maana kwamba wanachokifundisha sio sahihi, kwa sababu wanasoma, wanasikiliza vizuri na wao wanafundisha. Lakini sasa mnatakiwa mjitahidi. Kuna mtu mwingine hata akanunua kitabu akasema, ah, mimi najua kitabu kimeandikwa Mwalimu Libuka sio na nini. Hapana, mimi Mwalimu Libuka, kabla hujanitafuta naomba upige simu alau mara mbili mara tatu na uhakikishe ni kweli namba hiyo ambayo unawasiliana na mimi ndio namba ya Mwalimu Libuka. Assalamu alaikum warahmatullahi